Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilia uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare. Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Mwezi uliopita kanisani Mlima wa Moto, licha ya ibada nzuri ya uponyaji na maombezi, lakini mchungaji kiongozi mbeba maono wa Mlima wa Moto, mwezi uliopita Mungu alimfunulia maono ya kueneza Injili ili lile neno lipate kutimia kama katika Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 14 hadi wa 18, ambapo Yesu yeye mwenyewe alipofufuka anawaagiza wanafunzi wake kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kisha anaendelea, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Leo dunia inahangaika, lakini mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B anakukaribisha nawe Jumapili hii ili kwa maelfu tuweze kueneza Injili. Watu mbalimbali walijitokeza Jumapili iliyopita kuwataja mmoja mmoja na ahadi zao. Tunaweza kumaliza labda lisaa zima hapa katika muda huu kiduchu wa Saa ya Faraja. Lakini ndugu yangu, nikualike wiki hii Jumapili, kwani yawezekana ni nafasi yako ya pekee ambayo Mungu anataka kukutumia kueneza Injili.
Haleluya! Unajua tunalo agizo kutoka kwa Bwana, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Nani anaweza kwenda dunia mzima hapa? Lakini kwa kuchangia kujenga makanisa, kuhubiri Injili kwa wachungaji wetu, unachangia, unatekeleza agizo la Mungu.
Je, wewe uko tayari kushiriki baraka hizi za kueneza Injili? Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii au piga namba za simu 0753 283900 au 0715 038 410 au 0655 994478 au 0715892794. Ukitoa ahadi ama kuchangia na kupata maelezo sahihi juu ya mkakati wa kanisa la Mlima wa Moto kueneza Injili kwa kila kiumbe duniani kote. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli.
Mwezi wa sita, Mungu anamtuma malaika Gabriel kwenda mpaka mji wa Galilaya Nazareth kumpa habari njema Bikira Mariamu kama maandiko matakatifu yasemavyo katika Luka 1 mstari wa 26 mpaka wa 38.
Njoo kanisani Mlima wa Moto katika kipindi hiki cha mwezi wa 6, na pengine ikawa ni zamu yako kupitia maombi ya mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Leo naona ni siku ya kufunguliwa kwako. Nimemwona Yesu mtenda miujiza akishuka. Ngii. Ngii. Haleluya! Pokea baraka zako. Pokea uponyaji wako. Mungu akuguse leo kwa jina la Yesu.
Ndiyo, wengi wamefunguliwa katika vifungo vyao na hakika wameuona mkono wa Mungu wazi wazi ukitenda makuu kanisani Mlima wa Moto.
Miguu imekufa ganzi, imekufa nanili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete pale Katari.
Je, ni jambo lipi lililogumu kwako? Kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B, hakika mwezi huu waweza kupata habari njema.
Yule Yesu mtuliza zoruba, aliyetuliza zoruba baharini, yuko mahali hapa, atatuliza kila zoruba.
Usikose Jumapili hii ya mwezi wa 6 kanisani Mlima wa Moto kwa mpako wa mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi, kwani Mungu mwenyewe atamtuma malaika wake ili upate habari njema kwako. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine. Huu ni mwezi wa kupata habari njema kutoka kanisani Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli
Alitumwa na Mungu kwenda kwa Bikira Maria.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Wiki iliyopita kanisani Mlima wa Moto, hakika ilikuwa ni siku ya kusema asante kwa Mungu. Akina mama wa Mlima wa Moto walimzawadia zawadi nzuri mchungaji Nabii John Maina kutoka Mombasa, Kenya, ambaye amefanya kazi nzuri kanisani Mlima wa Moto katika semina iliyoisha Jumapili. Hii hakika ilikuwa ni siku nzuri sana ya kusema asante kwa Mungu kupitia mchungaji huyu. Wengi walifunguliwa.
Mungu aendelee kukubariki, maana kila jambo unalolileta hapa madhabahuni hatujapata kuliona. Niwaulize wenzangu, semina imekuwaje? Imekuwaje? Kama imekuwa nzuri sana, pigeni vigelegele.
Lakini kama ulivyosikia hapo awali, maono ya mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare kuhusu ujenzi wa makanisa tofauti tofauti jijini Dar es Salaam ili kuweza kueneza Injili, kufungua watu na vifungo vya shetani. Wiki iliyopita kulikuwa na ufunguzi mkubwa na uliofana wa makanisa hayo eneo la Bunju B. Bado pia kuna semina kubwa inayoendelea huko Bunju B. Hivyo wewe mkazi wa maeneo ya Bunju na vitongoji vyake unakaribishwa kila siku kuanzia saa 10 kamili. Maelfu wamefunguliwa na hakika yule Yesu mtenda miujiza bado yupo hata leo.
Kwa hivyo huu ni mkutano wenu watu wa Bunju. Mlete wagonjwa, mlete wenye shida, mlete wenye matatizo. Hii ni wiki ya maliza shida. Hii ni wiki ya maliza matatizo. Hii ni wiki ya kiboko cha magonjwa sugu. Umeteseka vya kutosha, Mungu ameshuka mwenyewe. Umehangaika vya kutosha kwa waganga wa hospitali. Sasa hivi Mungu mwenyewe ameshuka. Ngii, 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 ngii. Yuko tayari kukuponya. Uko tayari kupona? Uko tayari kufunguliwa?
Nisikumalizie uondo, jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto na askofu kiongozi walikuwepo katika ufunguzi huu. Na hapa mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto, Askofu Daktari Mama Gertrude Rwakatare anamkaribisha Mchungaji John kutoka Burundi kufungua mkutano huo wa Bunju B, na kisha Mchungaji John Maina kukuletea somo zuri kabla ya maombezi.
Sasa ataanza yule wa Burundi kukusalimu tu kidogo, halafu yule mhubiri atakuja, halafu tutaingia katika neno, mwisho tutawaombea. Usitoke bila maombezi, kwa sababu majini yasikufuate wewe, mapepo yasikufuate wewe. Tulia ili uweze kuombewa. Karibu Mchungaji John kutoka Burundi.
Kuna neno limoja kwako ili tupatie mchungaji aendelee. Biblia inatuambia siku moja Yesu alikuwa anatembea na akakutana na watu, umati mkubwa, watu walikuwa wanaenda kuzika mtoto alikuwa amekufa na walikuwa wamemnyanyua. Unajua mtu akikufa kijijini hawana gari ya kupeleka maiti, si wanapeleka kwa mabega, wanahitaji kwa Kiswahili machela, ikuwe machela ikuwe majembe, umeelewa tu. Sasa huyo mtoto alikuwa amemnyanyua, wamepeleka kwa machewa, wanampeleka kaburini. Hapi inaitwaje? Kaburi. Ile fasi wanazika ni wapi? Ndiyo, ni makaburini, lakini kuna eneo inajulikana ukisema aha, hapo mnazika Kinondoni. Huo mtoto walikuwa wanampeleka wapi? Kinondoni cha Tanzania, makaburini huko, lakini sababu Kinondoni ni kubwa. Wakakutana na Yesu anatembea, na Yesu anapoona akasema, huyu wamemubeba juu, wanasema amekufa, lakini hajafanya nini? Hajakufa. Wamemuonea wakamubeba kama amekufa. Nimekuja kutangaza, kama ni ugonjwa ulikuwa umekubeba, leo utakushusha. Kama ni umaskini umekubeba siku mingi, leo Yesu amefuka Bunju, lazima umasikini utakususa. Sijui ni shida gani ilikuwa imekubeba, wanaona hauna furaha, haufai kabisa, wewe karibu umesha kufa, hata kama hujazikwa lakini umekufa. Nakwambia leo Yesu amefika Bunju. Hiyo maiti yako alikuwa anasema lazima tumuzike, Yesu anasema hautamzika. Biblia inatuambia akasogelea, akashika ile kinini, inaitwa nini? Sanduku, geneza. Unajua kwetu ni mbinguni, hatujui Kiswahili sana, tunajaribu. Acha nitumie neno la sanduku. Kwetu ni sanduku, mtu akikufa anaweka kwa sanduku. Sijui mara ngapi amekuweka kwa sanduku. Kuna sanduku ya umasikini mpaka wakasiri, wakaweka na misumari, wakaweka kabisa na siri ili usifunguliwe. Yesu amegusa, anasema muweke chini, weka chini, weka chini, weka chini. Uambie shida yako imekupeleka juu mara mingi, uambie umaskini wako, uambie wafumu na warozi walikuwa wanakuroga kila siku, wamekubeba juu na jua ndio wako na maisha yako. Uambie Yesu amefika Bunju B, lazima kitaeleweka, lazima mtanisusa na mimi nitakanyaga na mguu wangu tena mahali mlikuwa mnanipeleka sitaenda. Ambia jirani yako, mahali walikuwa wananipeleka sitaenda. Mahali ugonjwa ulikuwa unataka kupeleka hautaenda. Mahali umaskini ulikuwa unataka kupeleka hautaenda, sababu Yesu ameisha gusa. Ambia jirani yako, Yesu amenigusa. Yesu amenigusa. Hebu pigia Yesu makofi sana.